Wa Mlimani TV. Hii bado ni Mlimani Leo Asubuhi, na sasa ni wasaa wa kipengele cha pili cha Jahara. Mara baada ya kusikiliza kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti, utakuwa nami Samson Johnson, na kipengele hichi cha Jahara tutajadili mada mbalimbali zenye lengo ya kujenga jamii yetu ya Kitanzania, tukijadili mada za kiuchumi, kisiasa pamoja na kiutamaduni. Lakini kwa siku ya leo nitakuwa na wakili kutoka taasisi ya Bright Jamii Initiative, Renata Selemani, ambaye amekuja katika studio zetu. Karibu sana katika studio zetu, Renata Selemani.
Asante sana.
Na mada yetu leo ni kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani. Je, mfumo wa ulimwengu unawapa fursa wanawake kushiriki katika shughuli za maendeleo na za kijamii? Lakini kabla tujafika mbali sana, kwa faida ya mtazamaji wetu wa Mlimani TV, tungependa kufahamu kwanza maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani yanafanyika kila mwaka mara ngapi ama tarehe ngapi?
Asante sana. Siku ya mtoto wa kike duniani huadhimishwa kila tarehe 11 ya mwezi wa 10, na haya ni maadhimisho ambayo yaliletwa na Umoja wa Mataifa kujikita kusimamia au kuendeleza usimamizi ambao utakuwa unampa fursa na unamnyanyua mtoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu sisi kama nchi hatuishi kama kisiwa, sisi pia ni jumuiya ya Umoja wa Mataifa, kwa pia kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukishiriki katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa faida ya mtazamaji, lengo kuu ya haya maadhimisho ni kumsaidia mtoto wa kike, kumnyanyua dhidi ya changamoto mbalimbali. Tunajua tuna changamoto za kimfumo, tuna changamoto za kijamii na mambo mbalimbali. Kwa hiyo maadhimisho yanalenga katika kuangalia zile changamoto ambazo zinamkabili huyu mtoto, lakini kuweka mikakati ya pamoja namna gani sasa tunamkwamua ili aweze kupata fursa sawa na kusema anapata zile fursa sawa kama anazozipata mtoto wa kiume na kuruka vile viunzi vyote ambavyo vipo katika jamii, katika mifumo, katika sheria na mambo mengine mengi.
Tukisalia hapo hapo katika lengo la maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, kumekuwa na kauli mbiu mwaka huu. Kuna kauli mbiu inasemaje?
Kwa mwaka huu kauli mbiu ya maadhimisho inasema kizazi cha kidijitali, kizazi chetu. Digital generation, our generation. Yani kwamba hawa watoto wa kike na hichi kizazi tulicho nacho ni cha kidijitali. Kwa hiyo kutokana pia na mlipuko wa janga la corona ambao kwa namna moja au nyingine umepelekea matumizi makubwa sana ya dijitali. Nadhani wewe mwenyewe ni shahidi, watu wengi wamekuwa wakifanya mikutano, vikao, mawasiliano, biashara katika njia ya mtandao. Kwa hiyo tukaona sisi pia katika kuhakikisha huyu mtoto wa kike haachwi nyuma, nadhani hii kauli mbiu ni imekuja wakati mwafaka kwa sababu unaakisi muktadha ambao tuko nao, ambao unamhitaji kila mtu lazima ajue kinachoendelea, apate taarifa.
Ndio.
Lakini sasa ili upate hizo taarifa lazima uwe na ujuzi namna ya kutumia vifaa vya kidijitali, lakini pia uwe na maarifa fulani ya kutumia, kwa sababu pia usipokuwa na maarifa ya kutosha unaweza ukajikuta pia ukawa muhanga maybe wa vitendo vya ukatili katika hivyo hivyo vyombo vya kidijitali au vya kitehama. Kwa hiyo sisi tumeona ni kauli mbiu ambayo kwanza inataka kumnyanyua mtoto wa kike katika muktadha wa masuala ya sayansi na teknolojia, hasa katika masuala ya dijitali, lakini bila kumwacha nyuma, kwa sababu ulimwengu ndio huko unakoenda. Sasa tusipokuwa na mikakati madhubuti ambayo inahakikisha kuna ushiriki ambao ni mkubwa wa hili kundi ambalo tunalitetea, tunaweza tukakuta wanakosa fursa mbalimbali sehemu mbalimbali kwa sababu hawana maarifa au ujuzi wa matumizi wa hivyo vifaa vya kidijitali.
Tukisalia hapo hapo katika mfumo wetu wa dunia sasa hivi umebadilika, tuko katika level ya kidigitali kama ulivyosema. Tukisalia, ni upi wajibu wa taasisi mbalimbali kama Bright Jamii katika kuhakikisha siku hii inaadhimishwa vyema?
Asante. Sisi kama Bright Jamii Initiative tunashiriki katika kuandaa maadhimisho ya kitaifa ambayo yatafanyika hapa Dar es Salaam. Kwanza kabisa tumekusanya maoni ya watoto wa kike wenyewe kutoka kwenye jamii. Tunatamani tusikie wao kama watoto wa kike nini kimekuwa kikwazo katika kushiriki katika masuala ya sayansi na teknolojia, lakini katika specifically kwenye masuala ya kidijitali. Lakini vile vile, je, tuna assess katika mazingira yetu wana hivyo vitu, kwa sababu Huwezi ukasema mtu ajifunze lakini miundombinu hamruhusu. Kwa hiyo pia na sisi tuna wajibu wa kuona kwamba nini tunafanya kama asasi za kiraia, lakini pale ambapo tunaona kuna kushauri na kufanya kazi kwa pamoja na wadau wengine kuhakikisha sasa tunaweka miundombinu rafiki ambayo itamwezesha mtoto wa kike katika ku-access masuala ya kidijitali, lakini pia kuhamasisha hata watoto wa kike wachukue fani za sayansi, kwa sababu takwimu pia bado zinatuonesha kuna changamoto.
Ya kisayansi.
Ukiangalia yes ya ushiriki wa watoto wa kike na wanawake kiujumla katika masuala ya sayansi na teknolojia, na ukiongelea dijitali ni sayansi na teknolojia. Kwa mfano, kwa takwimu ambazo zilitolewa na chuo kishiriki cha Dar es Salaam DUCE, ni only 25% ya wanawake ambao wameajiriwa kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Bado ni idadi ndogo sana. Lakini vile vile ni 10% tu ya watoto au wanafunzi ambao wako kwenye elimu ya juu ambao wanasoma masomo ya hizo fani.
Tukisalia hapo hapo katika malalamiko ama katika fursa za ajira, na katika swala hilo kumekuwa na malalamiko kwa watoto wa kike hasa kwenye elimu na baadhi ya ajira kwamba wanakosa fursa, wanakosa nafasi. Kwa mfano kwenye masomo ya kisayansi wanakosa nafasi na katika ajira wanakosa fursa. Tangu kuanzishwa kwa siku ya mtoto wa kike duniani, Tanzania tuko katika hali gani kwa wakati huu?
Kikweli siwezi kusema sana tuko vizuri wala tuko vibaya, lakini nadhani kuna kitu kinafanyika, kwa sababu hata kuona hizi data ambazo tunazo tayari wapo ambao wamethubutu. Kwa hiyo tunachokifanya sana ni kutoa kwanza elimu, uthubutu. Yaani mkiwa darasani, wewe mtoto wa kike na wa kiume, usione kwamba mimi sitaki kusoma masomo fulani au kutokana na ile mitizamo iliyojengwa kwenye jamii yetu, kwenye familia yetu, kwamba mtoto wa kike akipursue masomo fulani anaonekana kama vile atakuwa msumbufu. Kuna utani ambao ulikuwa unaendelea, watu wanasema like, kwa mfano fani nyingi za sayansi zinahitaji muda mwingi wa kusoma pia. Kwa mfano madaktari wanasoma miaka 5 mpaka miaka 7 wakianza kufanya specialization kama sikosei, lakini pia hata uhandisi zina muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kuna mtu akawa anasema pengine watoto wa kike wanakuwa discouraged kwenye kusoma haya masomo kwa sababu wanaona watachukua muda mrefu sana na watakosa muda wa kutengeneza familia zao. Kwa hiyo wengi wanashauriwa wasome haya masomo ya arts. Kwa hiyo anakuambia labda ukasome ualimu au ukasome fani zingine tu ambazo ni za sanaa. Kwa sasa hii imekuwa pia ni discouragement kubwa.
Kwa hiyo imekuwa ni imani potofu kwa wanajamii kwamba wanawake wanaposoma masomo ya sayansi wanachelewa katika masuala ya ndoa na katika masuala ya maisha.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Yes.
Lakini tofauti na imani hiyo, pia katika siku za nyuma kumekuwa na imani kwamba kumpeleka mtoto wa kike shule ni hasara kwa sababu atafika wakati ataolewa. Nyie kama Bright Jamii, najua mnafanya kazi na jamii mbalimbali na mko nchi nzima. Kuna baadhi ya jamii bado zipo na imani hiyo kwamba mtoto wa kike ukimpeleka shule ni sawasawa na kupoteza ama kuwekeza kwenye sifuri.
Nadhani kuna wababa ambao wamekuwa wakitoa shuhuda sana kwenye vyombo vya habari, sehemu nyingine kwenye mitandao ya kijamii tunaona. Kiukweli kuna watu ambao wameamua mpaka kuja mbele na kusema kwa kweli mimi sikutegemea kama mtoto wangu wa kike, despite the fact kwamba ameenda kuolewa au ana familia yake, lakini mimi ndo anayenijali zaidi. Na pengine hawakuamini katika kuwekeza katika yule mtoto, lakini katika kile kidogo ambacho amekiwekeza anakumbuka fadhila ya kurudi nyumbani. Sisemi kwamba watoto wa kiume hawahudumiwi wazazi wao au hawajali wazazi wao, wanawajali, lakini kuna utofauti na kuna baadhi ambao walikuwa na hizo fikra, lakini walipowasaidia watoto wao wa kike kwenye kupata elimu na wakapata kile kidogo walichokipata, kiukweli tuna shuhuda za kutosha sana. Na nadhani hata wewe mtazamaji, amini msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukaliongelea hili pia.
Ndio.
Watoto wa kike tuna, hata nikijiongelea mimi mwenyewe, tunakumbuka sana nyumbani. Kwa hiyo sasa nadhani pia kuna huo mwamko sasa hivi, ndio maana pia sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana wa kufanya uandikishaji wa watoto wa kike katika shule zetu za msingi. Lakini sasa changamoto tena unaona ukiwa unaenda juu wanazidi kupungua, ni kutokana sasa na hizo changamoto za kimfumo na nini, lakini tunashukuru at least kuna maendeleo yanatokea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tatizo kwenye jamii limeisha kabisa, ndio maana hata sisi bado tupo na bado tunapambana. Kuna watu ambao hawajaelewa kabisa. Tanzania ni kubwa sana, sio kila mtu atafikiwa na hii elimu ambayo tunaitoa hapa leo Mlimani TV. Kwa hiyo bado hali sio ya kuridhisha sana, lakini tunaendelea na sisi kama wadau tunaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mtu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo ni inclusive, tunasema mwanamke na mwanaume wote wana fursa sawa katika kufikia, yes, katika kufikiria maendeleo.
Ndio. Na usawa. Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, leo hii bado ni Mlimani Leo Asubuhi, na hiki ni kipengele cha jahara, Na leo tuko na Renata Selemani ambaye ni wakili na afisa sheria kutoka Bright Jamii Initiative, tukizungumza kuhusiana na mfumo wa ulimwengu. Je, unawapa fursa wanawake kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo pamoja na kijamii? Lakini pia unaweza kuungana nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube pamoja na Instagram @MlimaniTV. Bado tukiwa tunaendelea na mada yetu na Winifrida na Renata Selemani, kumradhi. Mfumo wa dunia umebadilika, umekuwa wa kidigitali. Ushiriki wa watoto wa kike ukoje kwenye nyanja zote?
Kama nilivyotoa takwimu, bado tuna changamoto kwa sababu kama nimesema kwenye elimu ya vyuo vikuu tu yenyewe.
Lakini tukianza na uongozi, kwenye sekta ya uongozi, ukiangalia sasa hivi rais wetu ni wa kike, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumekuwa na baadhi ya viongozi, mawaziri wa kike wamepata nafasi na wameonyesha uwezo wao. Kwa upande wenu, mnaiambia nini jamii kuhusiana na kutoa nafasi? Kwa sababu nafasi hizi za uongozi zinaanza katika ngazi za chini, kuanzia mashuleni, tunapanda tunapanda mpaka mavyuoni, mpaka tunafika juu.
Kwanza kabisa pengine labda niongelee hilo katika masuala ya uongozi. Nadhani pia wanawake wengi ambao wakiwa wameaminiwa na kupewa nafasi za juu wanafanya vizuri kwa sababu pia sisi ni waadilifu na ni waoga sana. Lakini vile vile kwa sababu mifumo iliyopo haituamini kama tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa tukipewa zile fursa tunahakikisha tunafanya kuliko matarajio.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hiyo inaweza ikawa sababu. Sio utafiti na sina takwimu za kutosha katika hilo, lakini naweza nikawaza kwamba ni hivyo. Na ndio maana viongozi wengi ambao wamepewa nafasi ambao ni wanawake wamekuwa ni outstanding, naweza nikasema wamefanya vizuri sana, kwa sababu pia mifumo iliyopo haituamini kama tunaweza tukapewa fursa na nafasi kubwa tukaongoza. Kwa hiyo tukipewa hizo nafasi tunafanya vizuri sana na tunawashangaza wale ambao wanadhani hatusingeweza kufanya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa mfano Mheshimiwa Rais sasa hivi kwa kweli amefanya makubwa sana na tunamshukuru. Na sidhani kama anafanya kwa sababu sisi ni wanawake, anafanya kwa sababu anaamini tunaweza na tuna vigezo. Na natamani hicho kitu pia kieleweke, sio kwamba anachukua kila mtu, hapana. Anakuangalia qualification zako na anajua unaweza. Na kwa mara ya kwanza tumepata waziri wa ulinzi mwanamke. Lakini sio kwamba amechukuliwa kwa sababu ni mwanamke, amechukuliwa kwa sababu anaweza na ana vigezo na ana kila sifa za kuwa pale. Kwa hiyo sisi tunaona afadhali kwenye masuala ya uongozi, na kuna mashirika mbalimbali ambayo yanafanya katika kujengea uwezo wanawake kushika nyadhifa.
Amechukuliwa.
Kwa mfano mimi naweza nikakupa ushahidi. Tuna wadau wetu ambao tunafanya nao kazi, ni Chama cha Waajiri Tanzania. Wao wana programu yao inaitwa Female Future.
Ndio.
Wanaandaa wanawake kuwa viongozi na kushika zile nafasi za juu katika makampuni mbalimbali. Kwa kweli utashangazwa sana katika mambo wanayoyafanya. Na watu wengi ambao wamekuwa wakiwasaidia kwenye hayo mafunzo yao, kweli baada ya muda fulani wanakuja kushika nyadhifa za juu katika sehemu mbalimbali. Na hata mkurugenzi wao mtendaji sasa hivi ni mwanamke na alisaidiwa kupita kwenye yale mafunzo kama sikosei. Kwa hiyo tunaona kabisa tuna mwanga na tuna nuru, kwa sababu tayari tunaelekea kwenye hiyo jamii ambayo kuona mwanamke ni kiongozi hakuna anayeshtuka, na unaiona kama ni mamlaka ambayo ina nguvu kama unavyomuona mwanaume ambaye yuko kwenye mamlaka.
Tukiachana na swala la uongozi, umezungumza vizuri sana hapo kwenye uongozi.
Ndio.
Bado kuna matukio ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo yameendelea kuwakumba wanawake nchini Tanzania. Juzi Rais Samia Suluhu amesema Dar es Salaam imeongoza kwa kesi nyingi za talaka mahakamani. Na kama tunavyojua, ukisikia kesi za talaka mahakamani, si mwanaume, mara nyingi wanaume sio wanao kwenda mahakamani, ni wanawake wengi wanakwenda mahakamani.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba unyanyasaji wa kijinsia uko bado kwenye ndoa na pia uko bado kabla ya ndoa. Nikizungumzia kwa wanafunzi, kwa sababu hata jana kulikuwa na kesi ya askari polisi ambaye alibaka mwanafunzi. Kwa upande wenu Bright Jamii, siku hii ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, katika swala la unyanyasaji wa kijinsia mnatumia njia gani ama mnawaambia nini wanajamii ambao wanaendelea na matendo haya?
Kwanza nikioanisha ulichokisema na maadhimisho yenyewe, mi nadhani kutokumpa tu mtu fursa tayari ni unyanyasaji.
Ndio.
Yaani kuamini kwamba mtoto wa kiume anatakiwa asome vitu fulani au yeye anatakiwa atumie vitu fulani, mtoto wa kike asitumie. Kwangu mimi hiyo tayari ni unyanyasaji.
Ndio.
Na nikirejea kwenye swali lako kwamba kwa nini tuna kesi nyingi sasa hivi za masuala ya ukatili na unyanyasaji zinaongezeka. Sasa hapo kuna Kuna sababu nyingi sana ambazo sitataka kuzijua hizo. Lakini inawezekana pia hata sisi kama asasi za kiraia tumefanya kazi kubwa sana. Sasa watu wanaelewa haki zao. Yaani kiasi kwamba sasa hivi mtu hawezi akaona akavumilia kwamba haki yangu imevunjwa nikae kimya. Kwa hiyo kuna sababu nyingi, lakini mojawapo inawezekana elimu tunayoitoa kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mafunzo mbalimbali, watu wako informed, wana taarifa tayari. Kwa hiyo mtu anajua kabisa haki yangu hapa imevunjwa na niifuate.
Pia inawezekana mfumo wa kidigitali ambao tuko kwa sasa ndo kesi nyingi, ama inawezekana kesi zimekuwa chache ama zimekuwa nyingi, ama kesi za sasa hivi ni chache kuliko za zamani, lakini kutokana na mfumo tuliopo ndo zina.
Yes, inawezekana pia mfumo hiyo pia ni sababu nyingine. Ehe, kabisa zinaripotiwa huko. Yes, kingine pia inawezekana pia vituo vya upatikanaji wa haki, zile facilities labda zimesogezwa zaidi na watu.
Ndio,
Pengine mtu alikuwa akifikiria nikitafuta polisi, kituo cha polisi iko mbali, au nikitafuta mahakama iko mbali. Kwa hiyo ile umbali tu wa ile facility yenyewe inamfanya nisiende kutoa taarifa. Inawezekana. Kwa hiyo kuna multiple factors ambazo unaweza ukaziassess hapo kwa nini watu wanatoa taarifa. Sasa nirudi kwenye swali lako la unyanyasaji, sisi tunafanya nini? Mimi nadhani kitu cha kwanza mtu ambacho unatakiwa umsaidie nacho ajue ni kwanza ni uelewa.
ndio
Na tunafanya hichi hata hapa tunachokifanya ni uelewa. Lakini pia tunataka sisi huyu mtoto mwenyewe ambaye tunamtetea awe agent of change. Yeye mwenyewe ndo awe wakala mabadiliko yake mwenyewe.
mabadiliko.
Yes. Na ajue kabisa kitu fulani nikifanyiwa sitaki kunyamaza, nisikae kimya. Na azielewe zile pathways, tunasema ile mifumo ya utoaji taarifa, mtoto mwenyewe aijue. Lakini pia tunaendelea sana kufanya kazi na wadau kuhakikisha sasa hii mifumo ya utoaji taarifa iko friendly, ni rafiki na inafikika.
Tukisalia hapo kwenye mifumo ya utoaji taarifa, ni sehemu nzuri sana. Tuko kwenye ulimwengu wa digitali. Si lazima waende polisi, maana kumekuwa pia na kesi kwamba polisi baadhi kwa ambao sio waaminifu wanamaliza hizi kesi chini chini. Nyie kama Bright Jamii mna njia ama mna mbinu ambayo mnaweza mkawaambia Watanzania kwamba wanaweza wakatumia hii, ama mna kitu mmebuni kwa ajili ya kupokea taarifa ambazo ni ngumu mtu kuzisema, lakini ni rahisi kuzisema kwa taasisi zinazotetea haki zao?
Sawa, asante sana. Kwanza kuna watu wanaitwa wasaidizi wa kisheria. Kwa kweli nadhani karibia kila wilaya wapo. Hawa ni watu ambao wako kwa mujibu wa sheria, ni watu ambao wanatoa huduma ya msaada wa kisheria na wameanzishwa kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria mwaka 2017.
Ndio,
Kwa hiyo kwenye wilaya zetu Dar es Salaam, kwa taarifa ambazo ninazo, wapo kila sehemu. Na hao ni wanajamii wenzetu kabisa ambao wamejengewa uwezo katika kusaidia kutoa msaada wa kisheria kwenye kuelimisha jamii.
ndio,
Kwa hiyo nadhani hawa pia ni kiungo muhimu sana katika kusaidia kwenye kutatua haya masuala. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wananchi kufanya jitihada za kufahamu mifumo ambayo iko karibu yao zaidi, ambayo ipo katika jamii. Pia lakini tunafanya kazi na mabaraza. Kuna kamati za ulinzi na usalama wa mtoto zinaitwa WCPC kama sikosei.
ndio.
Kwa hiyo pia zile ni kamati ambazo ziko kisheria na ziko kwenye kata.
Zinapatikana katika kila kata.
Zinapatikana, yes, kila kata. Kwa hiyo zile kamati zipo katika ulinzi na mwanamke. Kwa hiyo tayari tuna mifumo ambayo ipo ambayo ni rafiki kabisa, ambayo hata sio ya kipolisi zaidi. Yaani iko friendly zaidi ya kutoa taarifa na inasimamia hizi haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo pia niseme tu kwamba wananchi pia tuchukue muda kujifunza na kujua vitu vilivyopo pale tunapopata changamoto, kuliko kuwa na fikra kwamba polisi tu ndo natakiwa niende. Kuna watu wengi sana ambao kwenye jamii ambao wanaweza wakatusaidia. Kwa hiyo kwa hayo makundi mawili mimi nadhani watu wakiwafuatilia wanaweza wakafahamu zaidi kuhusiana na masuala ya utoaji wa taarifa, na hao watu sasa wanaweza wakazipeleka kesi zao mbele pasipo kuzifuta au kuishia katika mazingira ambayo hayaeleweki.
Tukisalia hapo hapo katika kupeleka kesi mbele, tunajua sheria ndiyo hatima ya mwisho ya kesi hiyo.
Ndio.
Je, sheria yetu nchini, pia wewe ni mwanasheria, ni wakili, sheria yetu nchini ina hali ambayo inaweza ikasababisha adhabu ambazo zinakomesha kabisa, ama ni sheria ambazo ni legevu, ama unadhani sheria inapaswa kufanyiwa mabadiliko kwa makosa haya ya unyanyasaji hasa wa kijinsia?
Ndio. Asante. Sheria mama ambayo inatuongoza kwenye makosa ya jinai ni kanuni ya adhabu sura namba 16 nadhani iliyofanyiwa marejeo 2019. Hii ndio sheria mama ambayo ina regulate masuala yote ya kijinai. Siwezi kusema kwamba haijakidhi mahitaji ya kuhakikisha kwamba tunamlinda mtu dhidi ya unyanyasaji na ukatili.
Ndio,
Imeongelea vizuri sana masuala Sexual harassment, unyanyasaji wa kingono, yameelezewa vizuri, lakini ombwe pekee ambalo tunaliona kwenye hizi sheria zetu ni tunatamani tuwe na sheria mahususi kuhusiana na gender based violence. Yaani ijulikane kabisa kwamba ukatili wa kijinsia ni huu. Ile tulionao ni jumla tu, lakini kuna namna imeelezea na tunashukuru kwa kweli hata kuna maboresho ambayo yamefanyika kwenye hiyo marejeo ya mwaka 2019 yanaakisi kwa kiasi fulani masuala ya unyanyasaji na ukatili.
Ndio.
Lakini sasa sisi kama wadau tumekuwa tuki champion sana kuwa na sheria mahususi dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile kuna watu ambao wameenda mbali zaidi na kuomba kwamba tuwe na mahakama za kifamilia, family courts, yes. Yani ambazo zitasikiza masuala ya kifamilia zaidi na kutatua migogoro yenye family nature. Kwa hiyo siwezi kusema tuna sheria mbaya sana, lakini nadhani tukiwa na sheria ambayo iko specific zaidi kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia inaweza ikatusaidia kwenye kupunguza na kurahisisha utatuzi wa hii migogoro ya ukatili na unyanyasaji.
Kuelekea siku ya maadhimisho mwaka huu 2021,
Ndio. Ndio.
Bright Jamii kama taasisi mmeona changamoto gani itakuwa kubwa ambayo ni kuu kwa wanawake ndio imebaki kwa sasa? Changamoto kubwa sana.
Naomba niongee kwa wanawake au kwa wanawake na watoto?
Tukizungumzia wanawake nadhani unajumuisha pamoja na mabinti wadogo.
Nadhani kikubwa sana ni kutokujiamini. Yaani wanawake wengi nadhani tunahitaji like a push button. Wengi tunajua vitu, wengi tunaelewa, tunajua, yani tunajua nguvu iliyoko ndani yetu, lakini sasa ile kujiamini na kuja mbele kusema sasa ninataka kutenda bado ni changamoto.
Ndio, kujiamini.
Ndio maana sasa nikasema tunashukuru sana taasisi ambazo zimekuwa zikifanya katika kuwajengea confidence sasa hawa wanawake kwamba una vigezo, unaweza, una ujuzi, una maarifa, sasa unabidi kutenda. Nadhani hapo ndo tuna ombwe dogo.
Kujiamini
Lakini vile vile nadhani kingine inabidi kama wanawake tuandae namna ambayo tutashusha maarifa kwa wale ambao wamefanikiwa na kushika nyadhifa za juu kwenye nchi. Nadhani ni vizuri kuinspire kizazi kinachokuja. Tuwe na hizo intergenerational discussions, dialogues, watu wakutane.
ambazo zitakuza
Yes, zitakuza na zitaleta inspiration sasa.
na kujiamini.
Mimi kwa mara ya kwanza nilikokuwa nafanya kazi, nilikuwa inspired sana na bosi wangu wa mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa nikimuona tu kwenye TV, lakini siku ambayo nimekutana naye nikamuona, ilikuwa ni kitu ambacho kilinisukuma sana.
Ndio.
Lakini ni kwa sababu nilikaa naye akanielezea historia yake, vitu alivyovipitia. Kwa hiyo nadhani pia kama kuna wanawake ambao wamefanikiwa pengine katika kushika nyadhifa za juu kwenye nchi, nafasi mbalimbali za uongozi, ni vizuri tukawa na hiyo mijadala na mabinti ambao nao wako katika masomo au wana graduate, waweze kupata pia hiyo maarifa na namna ambavyo wao waliweza kuvuka hivyo viunzi, changamoto, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vitawafanya na wenyewe waweze kusimama na kufika pale pengine wale walipofika.
Asante kwa jibu hilo. Kujiamini ndio imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa maswali machache ya mwisho mwisho, najua nyie ni taasisi na mna changamoto mnazopitia katika kazi zenu za kila siku. Ombi lenu kwa serikali ifanye nini kwa hizi taasisi kama Bright Jamii Institute Initiative ili muweze kurahisisha shughuli zenu?
Mi nadhani sitaki kusema wanataka watusaidie tufanye nini, kwa sababu mpaka hapa tayari tunashirikiana nao.
Ndio.
Nadhani kikubwa ni kuhakikisha tu hatunyoshi kidole kulaumu, kwa sababu wote tuna wajibu.
Ndio.
Sisi tuna wajibu, serikali ina wajibu, na kila mdau yoyote ana wajibu, jamii ina wajibu. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunatakiwa tujumuishe jitihada zetu. Isionekane kama kuna ambaye anavuta huku na huyu anavuta. Hatutaki mivutano. Sisi tunachokitaka, na tunashukuru sana serikali kwa kweli wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha, na sisi tunaahidi kuendelea kushirikiana nao pale ambapo watahitaji tusaidiane kwenye mawazo, maoni, tuko tayari na tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo nadhani kikubwa sisi tunaendelea kushirikiana, lakini pia sisi kama taasisi tunaangalia vipaumbele vya serikali, kwa sababu serikali pia inaongoza na vipaumbele.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tuna dira ya maendeleo ya mwaka 2025 kama sikosei. Sasa sisi tunaangalia pale tunaweza tukasaidia vipi.
Kwa mfano hata kwenye masuala haya ya ukatili na unyanyasaji, sisi katika shughuli zetu tunahakikisha zinawiana na mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na unyanyasaji. Kwa hata kazi ambazo tunazifanya, tunahakikisha kuna ujumuisho wa wadau wote na tuna complement ile bigger vision ya nchi. Kwa hiyo sisi tunashirikiana nao na tuhakikisha kwamba wao kwa nafasi yao wanafanya na wamekuwa wakitushirikisha sana, na sisi pia kwenye kazi zetu tunahakikisha kwamba tunawashirikisha ili tuweze kupata mafanikio ya haraka na kufanikiwa vizuri.
Swali la mwisho, ushauri kwa jamii kuhakikisha wanawake wanapata fursa. Ushauri wako ama ushauri wa taasisi kwa jamii, kwa wanajamii, mara baada ya kumaliza na serikali kwa wanajamii.
Asante. Kwanza jamii, nadhani
Ndio.
hakuna tofauti yoyote ambayo inaweza ikaonyesha mtu mmoja ni bora kuliko mwingine. Na ukitaka kulithibitisha hili, nenda tukaangalie katika katiba yetu imesema kwamba kila mtu ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo kwa sababu tuna sheria na mifumo ambayo tayari inaamua wewe na mimi tuko sawa, kwa nini sisi wengine tuanze kuonyesha kuna utofauti kati yangu mimi na wewe? Kwa hiyo mimi nadhani wito wangu kwa jamii kwanza ni kubadilisha mawazo, kubadilisha fikra na kuona kwamba mtoto wa kike na wa kiume wote ni sawa na wanaweza wakatumika katika kuleta tija kwenye ngazi ya jamii, ngazi ya nchi na dunia kiujumla. Kwa hiyo wito wangu ni lazima tuwe na jamii ambayo inaheshimu kwanza haki za binadamu, lakini vile vile jamii ambayo haina ubaguzi wa aina yoyote, ili tuweze kupata maendeleo jumuishi.
Asante sana kwa ushirikiano wako kwa siku ya leo, Rehema Selemani, afisa Renata Selemani, afisa sheria wa Bright Jamii Initiative.
Renata.
Asante sana kwa ushirikiano wako. Karibu tena katika studio zetu za Mlimani TV.
Asante.
Mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka hapa tumefika tamati ya Jahara na kipengele kinachofuata ni dondoo za habari. Unaweza pia kuungana nasi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na Facebook @MlimaniTV. Ulikuwa nami Samson Johnson.